Kulingana na mwenyekiti wa Kuzoya, wakulima katika kaunti ya Taita Taveta wamezamia kilimo cha viazi baada ya kupokea mafunzo ya jinsi ya kupanda na kuvuna viazi.
Sana hapo nyuma tulikuwa tunalima French beans. Kufikia mwaka wa 2019 kukawa shirika la AVCD likaingia, ambalo ni shirika linalima, linafundisha kulima viazi pamoja na ukulima. So kuanzia hapo ndo tukapata mafundisho na wao kwa kipindi cha huo muhula tukaanza kufundishwa mambo ya upanzi, ikiwa ni spacing na jinsi ya kutunza na pamoja na kunyunyizia madawa. Kuanzia hapo tukaendelea na wao kutoka hicho kipindi, tukiwa kulima bado tulikuwa tunalima, ikiwa tunalima bado maharagwe, ikiwa ni French beans na tukiwa tumeingilia pia mambo ya kilimo cha viazi.
Maneno hayo pia yamerejelewa na wakulima wengi wakieleza kuwa kilimo cha viazi kimeleta mapato sihaba na kuwa bali na kuuza viazi pia ni chakula.
Linganisha ile mahindi niweke in terms of money, nilikuwa napata kama magunia tatu ama mawili, ambapo nikiangalia nikivuna viazi hapa naweza vuna gunia 10 ama 12, ambapo nikiangalia nikiuza gunia moja tu peke yake ya hiyo kiazi inanunulia more than 90 kg sack of maize. So nimeona kwamba ninafaidika zaidi kwa sababu hii inaniachia kwamba nina chakula tumboni na nina pesa mfukoni.
Mazao ya viazi kwa robo eka na ile mazao ya maharagwe kwa robo eka hazilingani. Ukipanda viazi kwa robo eka, ili itakuwa kubwa na ili ya maharagwe ni kidogo. Tukuje kwa leba, si ndio? Leba ya maharagwe kwa kusema ukweli ni kubwa mno. Kwanza kulima, kuweka maji, kupalilia, kuweka mbolea na kuvuna. Sawa. Ukija mambo na viazi, ile sehemu umepanda viazi, kile kiwango cha viazi utavuna kitakuwa kikubwa kushinda nini? Kushinda cha maharagwe, na leba yake ni kidogo.
Aidha, wameelezea kuwa tofauti na French beans, kilimo cha viazi hakihitaji maji mengi, kwani eneo hilo linapokea mvua mara mbili kwa mwaka. Sasa wanaweza kutegemea mvua kukuza mimea yao kwa kuwa viazi vinahitaji miezi 3 kukomaa.
Kwanza maji ni kidogo, si ndio? Madawa ni nini? Ni kidogo. Alafu kuvuna kwake pia ni rahisi. Kwa maanisha na kwamba sisi kile kilimo tunatumia, tunalima kilimo cha unyunyiziaji maji. Tukiangalia hali ya mabadiliko ya anga, si ndio? Nikaona kwamba kama nitatumia maji kwa maharagwe na ile maji ninatumia kwa viazi, nikwambia maji ya maharagwe ni kama na waste. Na tuseme tuko sisi kama kwa kikundi tuko watu 20. Just imagine kama tungelikuwa tuko na, tunasema tunategemea only 300 cubic meters, si ndio, ya maji kwa watu 20, kwa watu 20.
Ruben Kamau kutoka kituo cha kimataifa cha viazi kwa ushirikiano na AVCD anaeleza kuwa kati ya mwaka 2019 na mwaka huu zaidi ya wakulima 2000 wamezamia kilimo cha viazi, akieleza kuwa wanavyo vituo 41 vya kutoa mafunzo ya kilimo na kuwa wamefaidi vikundi 82 za ukulima.
Madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kuinua kiwango cha ukuzaji wa viazi ama kuongeza mazao ya viazi katika kaunti ya Taita Taveta. Na kutoka wakati huo we have made a great strides, kwa sababu wakati tulifika hapa, kulingana na baseline survey ambayo ilikuwa conducted, ni kwamba ni wakulima 500 tu ambao walikuwa wanahusika katika kilimo cha viazi katika kaunti hii ya Taita Taveta.
Msimamizi wa shirika la viazi Taita Taveta, Peter Mwamburi, amedokeza kuwa shirika hilo linapania kuhamasisha wakulima kuwa kilimo cha viazi kina manufaa zaidi.
A kind of a little lesser cost in producing a potato than a French bean. But at the end of the day, it's the farmer to make a choice. Taita is not known for Irish potato production, but with our organization, we can affirm that Taita will be on the map of Potato growing zones. We are determined to make sure that this happens. Already we have farmers who are doing 1 acre to 1.5 acres, and as opposed to the past that we only rely on a half an acre. I think when you move to the field, those who are starting, they are doing like an eighth of an acre. That may be around one bag.